Hello, karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Daniel Decoration Center. Basi leo tutaenda kupamba meza kwa style ya tofauti kidogo. Pini tutakazotumia ni office pin. I wish kama unafuatilia video, kama unafuatilia YouTube channel yetu, pini hizi utakuwa tayari ushazijua. Ni kama hizi tunazoziona hapa. Basi tunaweza kuanza na kitambaa. Baada ya kupiga marinda tutaweka kitambaa cha tofauti kama hivi mnavyoona, tunakikunja kidogo ili kuficha mwanzo wake kisionekane kimeanzia wapi. Tutachomeka pini yetu kwenye kitambaa hicho, na baada ya hapo tutaweka kwenye vitambaa vilivyopo mezani. Tutaanza kupiga pini hizi za kushikia kitambaa hichi. Hizi pini ni thumb pin tunazotumia hapo, ni pini ambazo juu zina kikofia. Tunaanza, unaweka nafasi kidogo, tuseme kama hatua moja ya mkono wako. Baada ya hapo unaweka pini. Pini tunazoweka hapo ni off pin kama hivyo mnavyoona hapo. Unaanza mwanzo kabisa kwenye kona ya meza yako kama hivyo mnavyoona hapo. Baada ya hapo, ile size ulioweka mwanzo ndio utakayopimia raundi ya pili tena. Baada ya hapo unaweka pini. Hakikisha pini yako unaweka vizuri ili kitambaa chako kiweze kujishika vizuri kisichomoke. Ukishaweka raundi ya pili unaongeza tena raundi nyingine. Zingatia size unayoweka zifanane zote ili pambo lako lisiwe limepishana pishana katika size likaweza kupoteza mvuto. Unaweka kama hivyo. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia unaweza ukapamba nyumbani ukaturushia WhatsApp kupitia namba hizo hapo juu ili tuweze kukwambia unakosea wapi, uongeze juhudi wapi ili uwe professional katika kupamba. Pia mafunzo haya tunatoa live, yani ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukafika ofisini kwetu tulipo Kimara Mwisho ili uweze kujifunza. Bei zetu ni nafuu sana, pia vifaa vyote vinapatikana kwetu. Raundi hizi unazoweka ni 5 tu. Zikifika 5 unaweza kutengeneza kitu kingine kama hivyo mnavyoona hapo. Tukihesabu zimefika 5, 5. Kama tayari 5, basi unakinyosha kitambaa chako katika umbali kidogo. Sehemu unaweza kuweka labda urefu wa mita 1 au mita 1 kasoro. Baada ya hapo tunashika kitambaa chetu chini kabisa. Umeona kama hivyo, tunakishika chini hapo, unakiinua juu. Kisha kiinua hapo, unaweka pini yako. Nadhani wote mnaona kama hivyo. Unaweka pini yako kama hivyo. Pini hapo unaweka moja tu. Baada ya hapo, kama nafasi yako ulioweka ilizidi, unarudisha pale ulipoishia, ndipo unapoanza tena kutengeneza kama mwanzo, kama hivi jinsi mnavyoona. Unachomeka pini yako vizuri, unatengeneza ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano kama mnavyoona hapa. Hakikisha hazizidi pia hazipungui. Zikipungua pambo lako litakuwa tofauti, na zikizidi pambo lako pia litakuwa la aina tofauti. Linaweza likaleta mvuto zaidi au likapunguza mvuto. Pia usisahau kufanya mazoezi pindi tu unapoangalia video hii. Kama nilivyosema, unaweza ukatumia meza ya nyumbani au ukatengeneza meza kwa ajili ya kufanyia mazoezi tu, ili kitu unachojifunza hapa kisiende bure. Unanyoosha urefu wa mita 1 kama hivyo. Baada hapo unashika kitambaa chako chini, unavuta, unachomeka pini yako. Pia tunatoa mafunzo ya kuosha, kuseti, kupaka makeup na mambo yote ya saluni kiujumla. Ofisi zetu zipo Kimara Mwisho, Ni karibu tu na barabarani, unaweza ukafika kutembelea kuona mitaala ya ufundishaji wetu na mazingira ya chuo chetu kilivyo. Kama utaweza kujiunga, ujiunge pia. Tunawakaribisha sana na tunaomba muendelee kufuatilia channel yetu ya YouTube ili muweze kupata mafunzo zaidi. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu punde tu tunapozirusha. Sasa jinsi ya kutengeneza hapa ni kulingana na urefu wa meza yako. Kama jinsi mnavyoona tumekunja hizi marinda matano mara ya tatu. Meza yetu ndio inaruhusu tuishie hapo, lakini kama meza yako ni kubwa zaidi unaweza ukaendelea zaidi kulingana na kiasi utakachopenda wewe. Nadhani wote mnaona jinsi tunavyoendelea. Usisahau kufanya mazoezi tafadhali. Pia kama kuna neno lolote, kama kuna kasoro au pongezi au chochote unachotaka kutuambia, tuandikie kwenye comment hapo chini. Tutaweza kusoma comment zako na tutatatua. Na kama kuna pambo unataka ufundishwe, unaweza ukatuma picha WhatsApp tukakufundisheni. Asanteni sana na karibuni. Pia naomba muendelee kufuatilia channel hii ili muwe wapambaji wazuri. Usisahau kushare, kulike na kucomment kama umevutiwa na video hii. Comment tu neno lolote zuri la kutia moyo wanafunzi wetu pamoja na walimu. Na hapa kwenye kona nako unatengeneza kama hivi, unanyosha tu vizuri hapo marinda yako matano, unaweka pini, unakunja kwenye kona ilivyo vizuri kabisa kama hivyo. Baada hapo nadhani mtaona pambo letu jinsi lilivyokuwa, limekuwa zuri na linavutia kwa kweli, na hata ukienda kupamba sehemu yoyote natumaini watalipenda kama mnavyoliona hapo. Pia kuna picha za kuonesha pambo lote kwa ujumla jinsi lilivyopendeza na linavyovutia.